Mwanamke huyo aliogelea kuingia bafuni na alikuwa karibu kufunga mlango. Ghafla, mamba akamrukia. Kwa bahati nzuri, mwanamke huyo alisukuma mlango kwa nguvu zake zote, akazuia mamba asiingie. Lakini punde alihisi kwamba hangeweza kushikilia tena kwa muda mrefu. Wakati mamba alipokuwa karibu kuvunja mlango, mwanamke huyo alikata tamaa ya kupinga. Aliogelea moja kwa moja ndani ya chumba. Mamba alikaribia kumuuma. Kwa bahati, alijitosa haraka kwenye sehemu ya kuogea, akafunga mlango wa kioo kwa nguvu. Akiwa ametishika, mwanamke huyo alitazama huku na kule, akijikunyata kwenye kona jinsi alivyoweza. Lakini mamba huyo mkatili hakuondoka. Badala yake, alizunguka nje, akikusanya nguvu na kugonga mlango wa kioo mara kwa mara. Mamba alikuwa karibu kuvunja. Mwanamke huyo hakuweza kufikiria njia yoyote ya kumzuia, lakini baada ya muda mfupi, macho yake yalionyesha uthabiti, kana kwamba alikuwa amefanya uamuzi. Mara moja alifungua mlango wa kioo, akitumia mwili wake kama chambo. Alipiga kelele kwa nguvu, akijaribu kumchokoza mamba ambaye alirukia kuelekea kwake mara moja. Wakati huo, mwanamke huyo alitumia fursa hiyo akitambaa haraka kuelekea upande mwingine wa mlango wa kioo. Kabla mamba hajachukua hatua, alifunga mlango kwa nguvu. Mamba alinaswa kwenye bafu. Akitumia fursa